Niwaambie kwamba katika upande wa EIA fanyeni kazi kubwa ya kuhakikisha hatu compromise katika standard, lakini hatucheleweshi mambo. Si umeelewa? Wakati mwingine niwaombe katika miradi mingine mnapokuwa kule site, tumieni sana sehemu ya kuweka condition maalum. Huku hawa wa makao makuu, ninyi kule ndio mnaweza baada ya kufanya verification eneo, kulifanya visiting, unaweza ukasema mradi huu utatekelezwa, lakini lazima uzingatiwe 1, 2, 3, 4, 5. Kuna vyeti ninakumbuka hapa nimevitoa. Si unajua kile cheti ukiprinti kiko katika mfumo, una print na specific general condition and specific condition. Kuna vyeti ilibidi niweke specific condition zingine, tena nimeweka special specific condition. Kwa hiyo mtu akipewa anatakiwa azingatie yale yaliyokuwa kule chini. Kwa hiyo ninyi kule hakikisheni wakati mna jambo lingine wekeni kwamba mradi huu waziri akilizia, lakini mradi huo lazima uzingatiwe 1, 2, 3, 4, 5.
Mheshimiwa Waziri, katika eneo hili tulipofanya assessment tukaona tatizo lilikuwa linaendelea kuongezeka. Hivyo tulilazimika kufanya operesheni maalum. Na operesheni maalum, Mheshimiwa Waziri, ililenga hatua zifuatazo. Kwanza, kufanya monitoring. Lakini pili, kama nilivyosema, kutekeleza maelekezo ya viongozi, lakini kubaini wale wanaokiuka sheria, lakini pia kuja na mkakati au na njia ya hatua za kuchukua za kisheria pamoja na za kiutawala, yani administrative actions. Lakini pia lililenga kulinda mazingira, yani environmental protection. Mheshimiwa Waziri, namna ya utekelezaji wa operesheni yetu ilivyofanyika, ilifanyika kwa kufanya ukaguzi, yani inspection at strategic areas. Na Mheshimiwa Waziri, tuliinstitute legal and administrative actions kwa wale violators wote.